Zaidi.
Zaidi.
Sawa. Bana, nilikuahidi hapa tutakuwa na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Zanzibar, ndugu yetu Saidi Issa Mohamed.
Ndio. Okay.
Kwa kipindi cha hivi karibuni amekuwa kwenye, sijui niuite msukosuko au niuite msuguano au niite trending, lakini amekuwepo kwenye midomo ya watu wa kwenye siasa kutokana na kesi ambayo inaendelea, ilikuwa ikiendelea na ikafikia tamati, lakini pia trending kazidi zaidi baada ya yeye chama kutangaza kwamba kimemfuta wanachama,
Trending. Ndio. Ikiendelea. Kimemtimua kwenye chama hiko.
kimemng'oa.
Na ikumbukwe mjomba, yeye ndiye miongoni mwa wale ambao walipeleka kesi ya kuishtaki Chadema.
Sasa tunaye hapa kesi ile ya mgawanyo wa mali kidai kwamba Chadema kuna namna mali zake kule Zanzibar hazigawanywi vyema.
Mambo hayajakaa sawa.
Atatuambia vizuri hapo anachokitaka. Bwana Saidi Issa, habari za asubuhi.
Mzuri ndugu mtangazaji.
Habari ya leo, habari ya siasa za kipindi hiki kwako.
Habari ya leo ni mzuri na habari za siasa zinakwenda kama zinavyokwenda.
Bwana, miongoni mwa taarifa ambayo tumeigusia hapa ni kesi ambayo ulikuwa umefungua au mlikuwa mmefungua kwa ajili ya ile kesi ya mgawanyo wa mali, lakini ikafikia mwisho kwa kuonekana mmeshindwa kwenye kesi hiyo, chama kikaibuka washindi, manake kesi ikawa imeishia pale. Nini kinaendelea sasa? Zipo taarifa kwamba mmerejea mahakamani.
Ni kweli tuko kwenye process za kwa sababu dai ni kwamba liko tumekosea muda, haikueleza kesi haikueleza muda ambao tumeanza kudai kuhusiana na mgawanyo huo wa ruzuku. Kwa hivyo ni kweli kesi ilimaliza, sio kwamba tumeshindwa. Na mimi nimekuwa na mazungumzo mbalimbali ya kuona namna gani tunaweza kulimaliza hilo katika njia za utaratibu, ila kwa upande wa chama wameona ni fursa ya kufanya maamuzi ambayo hayazingatii katiba tena, ili kuona wanaikomoa Zanzibar. Maana yake hawanikomoi mimi, wanaikomoa Zanzibar.
Kwa watu kadhaa wamekuwa wakijaribu ambao hawajaifuatilia vizuri na kuelewa, hebu tusaidie, mnataka nini?
Kesi yetu ya msingi ni mgawanyo wa rasilimali kwa upande wa Zanzibar. Najua chama cha siasa hakiwezi kupata usajili kwa petu Tanzania mpaka kiwe ni chama ni cha muungano, kwa maana kinahusu pande zote mbili za siasa. Na Chadema tumepata usajili rasmi kwa kufuata taratibu zote ambazo zilitakiwa na msajili wa vyama vya siasa na sheria. Sasa kesi yangu ya msingi ilijikita kwenye maeneo manne. Moja ilikuwa ni mgawanyo wa rasilimali, uwiano na sio usawa, maana wengine wanajaribu kupotosha kwamba Chadema Zanzibar tumefungua kesi ya kutaka usawa. Tunapozungumza usawa na uwiano ni vitu viwili tofauti. Sisi tumetaka uwiano wa rasilimali za chama kwa upande wa Zanzibar. Pili, tulizungumzia kuhusu uvunjwaji wa katiba ya chama na hasa kwenye masuala yanayohusu Zanzibar. Tatu, tukazungumza uvunjwaji wa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Na hapa unaposema Chadema inavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano, unaonekana sasa kwamba huyu mtu lakini si CCM, sio kwa CCM, pamoja na ubovu wa katiba na kutokukidhi au kuakisi mwenendo wa siasa, mwenendo wa hali ya nchi, lakini haijasababisha kwamba tuvunje katiba. Na katiba hiyo unapoivunja, kwa nini sisi tuitetee? Kwa sababu pia inatuumiza kwa upande wetu wa Chadema. Nitafafanua kila moja. Kesi yetu ilikwenda kwenye mgawanyo wa rasilimali. Kwa mfano tulizungumza na hivi tumekwenda na kesi mahakamani, sio kwamba hivi vitu tunakurupuka sasa hivi. Haya yote ninayoyazungumza yamo kwenye vikao halali vya chama na minutes zake zipo. Kwa mfano, Chadema Zanzibar tumesema tunataka tujue ratio au asilimia gani ambayo tutaipata sisi Chadema Zanzibar kwa kwenye katika ruzuku ya chama. Tuambiwe tu kama tutapata 4%, kwa sababu sisi tumepeleka mapendekezo ya asilimia, mara kwanza tulipeleka mapendekezo ya 25% ikakataliwa, tukapeleka mapendekezo ya 10% ikakataliwa. Sasa Kuanzia mwaka 2015 Chadema tulikuwa tunapata ruzuku ya milioni 370. Wastani kupanda na kushuka kidogo hapo.
Mm. Mm.
Zanzibar hatuna asilimia au percentage ambayo inasema katika ruzuku hizi Zanzibar itapata shilingi ngapi. Kwa hivyo tulikuwa tunaambukia Zanzibar kuleta shilingi milioni 2 kwa ajili ya uendeshaji wa chama.
Mm.
Shilingi milioni 2. Tukaja 2020 kwenda 2025 Zanzibar tukiwa chama kinapokea ruzuku ya milioni 117.
Mm.
Zanzibar inapewa ruzuku ya shilingi milioni 2. Yaani inaletwa pesa kwa ajili ya kuendesha ofisi.
Mm.
Sasa uone hichi ndio ambacho tumeenda kukidai, moja katika madai yetu. Lakini tuna mgawanyo, tuna rasilimali watu, tuna rasilimali vifaa. Tutaka kujua chama kama taifa tuna magari yasiyopungua naweza kuzidi 36 mpaka 43, hayapungui kutoka hapo.
Mm.
Zanzibar hakuna gari hata moja mpaka sasa, mpaka hivi naongea sasa hivi na wewe, toka chama hichi kiundwe mpaka leo naongea na wewe sasa hivi
La chama. Mm. Zanzibar hakuna gari ya chama.
Mm.
hakuna gari ya chama ya aina yote.
Okay.
Lakini tuna kanda 10 kwa Tanzania nzima za chama.
Mm.
Kila kanda tumepeleka gari isipokuwa kanda za Zanzibar. Hakuna gari kanda ya Pemba, hakuna gari kanda ya Unguja. Tuligawanya gari kwa kila kanda kuanzia mwaka 2015.
Mm.
Nakumbuka karibu na baada ya kampeni za Mheshimiwa Lowassa
Mm.
Mm.
wakati nimemteua kwa mgombea wa urais.
Mm.
Zanzibar hakuna, na mpaka hivi sasa naongea hakuna.
Sasa Said Issa, unapozungumza haya yote ulikuwa
Ngoja niende kidogo, alafu tutafika kwenye hilo swala ambalo unazungumza.
Mm.
Mhm. Mm.
Na haya yote tumeyazungumza kwenye vikao, kamati maalum Zanzibar, minutes zipo, tukidai angalau chama kipatiwe nyenzo za kuweza kukiendesha chama Zanzibar na kukisimika vizuri.
Mm. Mm.
Tuje kwenye hoja ya viti maalum. Tumeshazungumza kwenye vikao na minutes zipo na maazimio ya kikao kudai angalau tuwe inaonekana ratio namna gani viti maalum kwa upande wa Zanzibar vitapatikana.
Mm.
Kwa mfano chama tulifika kusema kama chama itakuwa ina viti 10 maalum, Zanzibar tupewe viwili, kila 10 ratio yetu tupewe viwili. Hapo ndo kunazuka maneno ya ufedhuli na udhalilishaji, kwani nyinyi mnatoa kura ngapi? Hivi Zanzibar wanategemea tutoe kura ngapi? Hata wananchi wote wa Zanzibar, wapiga kura wote wa Zanzibar watupe kura zote, sisi tutaishia kwenye kura 300,000.
Mm.
Wasichague chama chingine chochote, 350,000. Kwa misingi hiyo ambayo lugha hizi zinatolewa na viongozi ambao sasa ni waandamizi wa chama.
Mm. Mm.
Lugha hizi ni lugha za udhalilishaji, kwa sababu Zanzibar hata tupige kura zote ziende Chadema, hatuwezi kupata asilimia ya kulipita jimbo moja la Ilala.
Zinakuwa 300,000. Sasa Said Issa, kwa sababu ya
Sasa tulipokuja na madai, tulipokuja na maombi kwamba hebu tuone ratio, wawe wapo hawapo, lakini tayari iwe imeandikwa katika kanuni zetu na katika utaratibu wetu wa chama kwamba pindipo ikitokea viti maalum angalau basi viti 10 bara, viti viwili vitoke Zanzibar.
Leo imeandikwa. Mm. Mm.
Twende katika ratio hiyo. Na haya nayozungumza sio nazungumza badala ya kesi, tumeyazungumza ndani ya vikao na mimi sizipo na maazimio ya vikao yapo.
Mm. Maazimio ya vikao yapo. Ulikuwa makamu, ulikuwa
Yes. Tukija kwenye swala la rasilimali ofisi, tumekumbuka tumenunua ofisi bilioni 1 na milioni 600.
Mm.
Tumeifanyia ukarabati zaidi ya bilioni 2 zinafika sasa.
Mm.
Zanzibar hatuna kiwanja hata cha kujenga chumba kimoja,
Mm.
hata kimoja. Na hilo lote basi halitoshi. Tumedaiwa makodi, tulikuwa na ofisi Kikwajuni, tumeondoka, tunadaiwa kwa kukimbia, tunadaiwa shilingi milioni 12.
Milioni 12 Kikwajuni.
Kikwajuni hapo.
Milioni 12 Kikwajuni. Tumeondoka tukiwa na hilo deni.
Mm.
Tukahamia ofisi iliyopo sasa hivi Raha Leo hapo karibu na studio ya
Mm.
Ndio ndio.
ZBC Zanzibar.
Mm.
Mpaka nazungumza mwaka huu ilikuwa inadaiwa na mwenyewe ameshadai kufunga Kwa sababu ya hii kesi wakajaribu kubageni na mwenyewe, wakatoa fedha kidogo, lakini mpaka hivi sasa ninavyokuambia haijamaliza kodi.
Kwa hiyo Chadema yadaiwa Zanzibar.
Sasa Said Issa, hayo yote hayo yalikwisha elezwa kwenye msingi wenu wa kesi. Nachotamani kufahamu mimi, haya yametokea wakati ambapo wewe pia ulikuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Zanzibar. Mtu anaweza kujiuliza, ulikuwa na nafasi pia ya kuwasilisha na kufuatilia ndani ya vikao vya chama tofauti na unachokifanya kwa sasa.
Kwa nini sasa hivi?
Kwa nini sasa?
Au ni kubadilishwa kwa uongozi?
Kwanza nakushukuru sana, umeniuliza swala zuri ambalo linapotoshwa kwa spidi kubwa sana. Na ndio watu wanajengea hoja ya kwamba huyu ni msaliti na ameenda kusaliti chama. Lina historia ndefu na hawawezi kuyajua ukweli wake isipokuwa wajumbe ambao wanakaa vikao kwenye vikao vya chama. Tumedai kama Zanzibar, nimedai kama binafsi makamu mwenyekiti Zanzibar kwenye vikao mbalimbali vya chama kuhusiana na mgawanyo wa rasilimali au kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu Zanzibar. Na tumetumia nguvu nyingi, tumetumia muda mwingi katika vikao vya chama kusindikiza kwamba Zanzibar tuende kwenye utaratibu huu huu, Zanzibar tunahitaji hii. Naweza nikakwambia haya mambo yamo kwenye vikao vya chama, kwenye minutes za chama, kwenye maazimio ya chama. Na wakati huo, na kwa nini sasa? Kwanza nikwambie, nimedai na tumedai kama Zanzibar, na kila kiongozi wa Zanzibar ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ni shahidi wa hili. Hata makamu mwenyekiti ambaye yuko sasa Saidi Mzee alikuwa mjumbe wa kamati kuu, anajua hili. Mzee Hashim ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee anafahamu hili. Namna tulivyokuwa tunadai, namna tulivyokuwa tunapambana, na wakati mwingine tulikuwa tunakaa kwenye vikao visivyokuwa rasmi kikatiba. Tunakutana na vikao vya viongozi wakuu tu. Na kwa nini nikaja sasa?
Kwa nini sasa?
Sasa ni mambo mawili. Mosi, wale viongozi ambao kidogo walikuwa wanapata hisia, hata hayapo kwenye maandishi, lakini wanaona kwa kweli kwa hili kwa wenzetu wa Zanzibar wanachokisema ni sahihi, hebu tupeleke kidogo.
Hawapo.
Hawapo. Na viongozi ambao katika kushawishi kwamba Zanzibar haina mambo, haina hadhi na haya mambo yasipelekwe, ndio ambao wamekamata hatamu ya chama hichi.
Kwa hiyo Bwana Saidi, kwa hiyo hasira zako kubwa pia zipo kwenye utawala mpya ulioingia Chadema.
Kwamba
Na hasira zangu sikuingia kwa utawala mpya. Hawa ndio walikuwa wapambanaji wakubwa kuhusu Zanzibar.
Okay.
Na nitakutolea kielelezo na mfano wa kila mmoja. Katika hawa mnyonge mnyongeni wasema, lakini Haki apewe.
haki yake mpeni.
Katika hawa afadhali Mheshimiwa Heche.
Bwana John Heche.
Mheshimiwa Heche mara nyingi kwenye vikao alikuwa kwa 70% anasimama upande wa Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Lissu kwa 100% na Mnyika walikuwa wanasimamia kuona wanakandamiza Zanzibar. Wakati mwingine tukibageni na mwenyekiti, wakati mwingine tukibageni na kina Heche kama vijana wenzangu, tukataka kulipitisha jambo la Zanzibar. Maana ufanye penetration ndio hakikishe hoja ya Zanzibar imefanya imepita. Sasa haya ndio mazingira ambayo tulikuwa tunaishi.
Sawa sawa. Sasa nguvu yako iko wapi? Tayari umekwisha fukuzwa wanachama Saidi.
Ndio.
Nguvu yako kwenye hii kesi mpya mnaotaka kurudi mahakamani, kwa sababu tayari wewe sio mwanachama tena kwa mujibu wa barua ambayo imeonekana na umefukuzwa kutokea huko huko Zanzibar.
Kwanza mimi taarifa rasmi ya kufukuzwa sijaipata. Nimeona kwenye mtandao kama ambavyo umeiona wewe.
Unatamani, unataka uipateje? Utumiwe?
Kitaratibu unapewa barua kabisa ya kufukuzwa wanachama na sababu za msingi za kufukuzwa wanachama. Na kitaratibu kabla ya kufika hayo, au unaitwa kwenye kikao ukajua tayari umefukuzwa wanachama. Lakini sasa procedure zote hizo ambazo kwa mujibu wa katiba yetu ya Chadema lazima tuhuma za kutaka kufukuzwa na wanachama ambao vikao vya nidhamu vitakaa kuchukua hatua za kinidhamu uandikiwe na upewe muda wa kuzijibu. Pamoja na kuandikiwa na kuzijibu, unatakiwa uitwe kwenye kikao halali cha chama. Usomewe tuhuma zako. Na wajumbe wasomewe tuhuma zako. Upate muda wa kujieleza na kujitetea.
Halafu chama kichakate kione kuna ukweli kiasi gani na hakuna ukweli kiasi gani. Baada ya hapo mjumbe unapewa fursa ima za kuomba radhi, ima chama kipindipo kitachukua maamuzi. Unasemaje?
Hayo hayajafanyika.
Yote hayajafanyika. Yote hayajafanyika. Na ubaya zaidi, wamekuja kufanya kikao hicho Pemba. Toka hichi chama kizaliwe, ziara ya viongozi wa kitaifa hasa kina Mnyika kuja Pemba wakakaa siku 3 siku 4 kwa ajili ya kazi ya chama haijawahi kutokea.
Ndio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza wamekuja kwa misafara. Mnyika amekuja kwa misafara wakati na Ukawa na CUF. Mnyika amekuja kwenye misafara kama bunge, kama wabunge wa upinzani, anapita tu siku moja ofisini kwake, anaenda na shughuli zao za kibunge.
Sasa Bwana Saidi, sasa muda wetu kidogo.
Lakini kwa kazi ya chama sasa wamekuja Pemba. Wamekuja Pemba kwa taarifa za ndani, baada ya kuona hii barua, wakasindikiza kanda ya Pemba ifanye maamuzi chini ya usimamizi wao mpaka amalize. Mpaka amalizike. Na kama hawakufanya maamuzi, sababu kanda aliwahoji, tunachomfukuzia chama ni kitu gani? Wao hoja yao kubwa wakawa wameshika, amekipeleka chama mahakamani. Amekipeleka chama mahakamani kwa misingi ipi? Kwani hakuna shida? Shida zipo, lakini shida zipaswa tukae kwenye vikao. Bahati nzuri viongozi wanajua kinachoendelea, na mpaka leo ukiwauliza, Said Issa ameenda mahakamani kwa sababu ya mgawanyo wa rasilimali. Hivi na moja nalotetea ni tendea kazi magari ya chama. Kuna magari mangapi Zanzibar mpaka hivi tunaongea? Kuna ofisi ngapi za Zanzibar ambazo ni miliki, majengo yake ni miliki ya chama?
Said Issa, wanaosema unatumika kukidhoofisha chama kwa dakika moja unatumika na umekuwa ukitumika kwa sababu kesi yako pia ilifanya chama kikawa nje ya shughuli za chama kwa zaidi ya siku 300, ulikidhoofisha chama.
Ndio.
Unawaambia nini?
Kwanza mimi situmiki na mtu yoyote, na ni katika mtu ambaye naweza kujisimamia, na katika mtu ambaye sina tamaa za kipuzi za kutafuta hela au za kutafuta nini. Na nishukuru Mungu amenijalia kuwa na uwezo wangu alionijalia. Mimi sio nimeingia kwenye chama kutafuta dili. Mimi nimeingia kwenye chama katika mazingira magumu na nikapata vikwazo vigumu na nimepata ushawishi mara kadhaa na sijawahi kukisaliti Chadema.
Chadema
Kuna mambo mengi mengine sio nani. Sasa ninachosema, kwa nini chama kilipata zuio la siku 300 na kitu? Sababu ni wao viongozi wakuu wa chama.
Sababu ni wao. Kwa dakika
Tulipodai madai haya ya msingi, wakapaza sauti kwamba madai haya ni ya uongo. Mimi nikasema kama ni uongo, nikafungua shtaka la zuio la mahakama ili tuthibitishe na tuthibitishie umma na wanachama wa Chadema kwamba ninachokizungumza si cha uongo.
Ni cha kweli.
Wapeleke bank statement ya chama, ya fedha ya account ya chama, ionekane hichi ninachokizungumza kwamba Zanzibar haipati, lakini ionekane, wapeleke orodha za mali za chama zilipo na zinazotumika ili ionekane ukweli wake.
Bwana Said Issa, Said Issa tuna
Hichi ndicho kilichofanya kichelewe muda wote, na mpaka leo hakupeleka hicho kitu, kwa sababu kinaeleza wazi na kinatoa ushahidi wa wazi kabisa.
Said Issa tunakushukuru sana kwa tunakushukuru sana kwa time yako Saidi. Tunaamini kesi hii na mambo mengi, kwa sababu nitarudi mahakamani pia, taendelea kufuatilia tujue ambacho kinaendelea.
Asante sana, na mimi nikitaka wakati mwingine upate muda wa kutosha, kwa sababu kuna vitu nimevitaja sikufikisha mwisho wake kuvieleza, ambavyo vinapotosha sana.
Sawa.
Nadhani Saidi tutarejea na wewe baada ya dakika kama 5 hivi baada ya kutoka sasa.
Asante sana, kushukuru sana.
Haya, sawa. Tutakuja kuhitimisha naye hapa. Naona kuna baadhi ya vitu vya kumuuliza pia ambavyo ameviachia nusu.
Lakini pia inabidi tu.
Tutakuja kuzungumza naye.
Bibi mpiano.
Sasa unamwambia hapo DJ usifanye chiki chiki chiki, usifanye.
Usiziweke hizo kabisa.
Yeah.
Twenzetu sokoni.
Rich kasema pia hao ni washikaji zako wasanii wa kuimba. Ukikaa nao wanaeleza sababu za wao kuwa wabinafsi, ama ukiwachunguza unaweza wasieleze. Ukiwachunguza wanaeleza sababu za wao kuwa wabinafsi.
Mostly hawaelezi, au inawezekana sio wa binafsi moja kwa moja, lakini utamaduni wa muziki wao umejengeka hivyo. Ujue matokeo ya tulivyo, mazoea yanageuka kuwa tabia. Ukizoea kuamka asubuhi unaenda nje kuswaki. Hata unapokuwa kwenye hoteli ambayo ina hizo access zote, utajikuta unataka ukaswaki nje afu rudi ndani uoge, kwa sababu umezoea hivyo, inageuka kuwa ni tabia yako. Kwa hiyo naweza nikasema ni utamaduni umewekwa toka na hata labda waliopita kabla yao. Kwa hiyo ndio nature ya aina huo wa muziki, kwamba huyo yani wewe ni unavailable, ujue ratiba. Unauliza wewe ratiba gani bwana, upo Sinza tunaonana kila siku.
Sasa hapo sasa una ratiba.
Ratiba ipi unaozungumzia kiongozi? Yani kwamba wewe uko wapi?
Lazima weke kaugumu yani.
Lakini
Burudani za soka bwana kidunia umefika sasa hivi, na huu ndio muda bwana kupimana misuli na kujua nani mkali wa kusakata kabumbu duniani. Sasa East Africa TV na EA Radio bwana tumejipanga vilivyo kabisa kukuletea msisimko wote wa kombe la dunia mwaka huu 2026. Sasa ukitusikiliza bwana, ukitutazama na kubwa kuliko ukitufuata pale ambapo tutakuja mtaani kwako, basi ni uhakika zaidi lile vibe za World Cup Kitaa utalipata vilivyo kabisa. World Cup Kitaa 2026 inaletwa kwako wewe ambaye unanisikia sasa hivi bwana kwa nguvu kubwa kabisa kutoka Premier Bet Tanzania na Mixx by Yas Tanzania, huku sisi tumeshaitika. Wewe je, World Cup Kitaa 2026 soka linatuita.
hivyo mwanangu, kwao ni aina yao ya game, na so ujue hii mwisho wa siku ni biashara. Kwa as long as it's business, marehemu Godzilla aliwahi kuambia kama upate unachopenda, penda unachopata.
Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi?
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Ina ukweli kiasi gani ile tafiti kwamba mwanaume
Ya afya nchini wameitaka serikali kufanya mageuzi makubwa ya kisera ili kunusuru sekta binafsi, wakilalamikia utitiri wa kodi, mlolongo wa mamlaka za udhibiti na riba kubwa za benki zinazokwamisha uwekezaji. Lakini pia katika kutatua changamoto na kupunguza gharama za matibabu kwa wananchi, wameishauri serikali kuanzisha utaratibu wa kutoa dhamana kwa wawekezaji wa afya ili wapate mikopo yenye riba nafuu.
Kazi ya kwanza tunayokuomba, watafute watu wanaitwa serikali, waambie uwekezaji katika sekta ya afya nchini unahitaji uwezo mkubwa sana wa rasilimali, na njia ya kwanza ya kutusaidia hapa ni kuogopa kuitoza health kodi. Yani kuogopa kabisa. Yani mtu akiambiwa aende akaitoze afya kodi achanganyikiwe, aone kama ni laana. La pili ni ku streamline regulatory authorities. Afya ina professional body 38 na agency za regulatory bodies 47. Yaani kama wewe una akili ya kutosha katika siku 365 unashughulika na hao watu tu, huwezi kushughulika na kitu kingine chochote. Kwa hiyo ukishaanzia biashara yako wewe unajenga ofisi kule nje ya geti ya kushughulika na hao watu tu, huwezi hata siku moja kusimamia biashara. Lazima ukatafute tena expert wa kusimamia biashara kutoka nje ili wewe ushughulike na wale watu.
Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa 227 kufuatia misako na operesheni zilizofanyika mwezi Mei ili kubaini na kuzuia uhalifu jijini humo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi Gallus Hyera, ameeleza kuwa kati ya waliokamatwa watuhumiwa 15 wanahusika na unyang'anyi wa kutumia silaha, huku wengine wakipatikana na nyara za serikali ikiwemo ngozi 12 za twiga, pembe 3 za tandala, kilo 52 za mirungi, kilo 3.5 za bangi na lita 300 za gongo.
Watuhumiwa 14 wanaojihusisha na biashara ya ukahaba wamekamatwa maeneo mbalimbali. Watuhumiwa 15 wamekamatwa kwa kosa la unyang'anyi kwa kutumia silaha, pamoja na watuhumiwa 50 wanaojihusisha na uporaji kwa njia ya pikipiki maarufu kama vishandu. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu zote za kisheria kukamilika. Lakini pia tuna raia 6 wa kigeni ambao walikamatwa kwa kosa la kuingia nchini bila kibali, na hawa pia wamekabidhishwa katika mamlaka husika ili hatua za kisheria ziweze kufuata.
Jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ya Kenya akiwemo Eric Ogola, Freda Mugambi na Anthony Mrima limethibitisha uamuzi wa bunge la Seneti na bunge la kitaifa wa kumwondoa madarakani aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua.
Katika hukumu iliyosomwa na Jaji Eric Ogola, mahakama imeeleza kuwa mchakato wa kumng'oa Gachagua madarakani ulifanyika kwa kuzingatia sheria na haukukiuka katiba ya Kenya. Hata hivyo, mahakama imeamuru Seneti kumlipa Gachagua fidia ya shilingi milioni 50 za Kenya baada ya kubaini kuwa haki zake zilikiukwa kwa kutokupatiwa fursa ya kujitetea alipougua ghafla wakati mjadala wa hoja ya kumuondoa madarakani ukiendelea. Aidha, mahakama imeagiza bunge kutunga sheria maalum zitakazoweka utaratibu wa wazi wa kumuondoa madarakani naibu rais ili kuondoa sintofahamu katika siku zijazo. Mahakama pia imeelekeza kuwa kila upande utagharamia gharama zake za kesi. Na kufikia hapo ndio mwisho wa news updates kutokea hapa East Africa Radio. Endelea kuwa nasi, mimi ni Ahmad Jaribu.
News Update.
Atakayekuwa na mwanamke mnene kimahusiano atakuwa na furaha zaidi.
Kwanza mwanamke mnene huwa ana confidence kwamba she's herself, yani au ni babaishi, yani wewe unisumbue, yani hivyo. Kwa hiyo mwanaume ambaye akiwa na mwanamke mnene, kwa mfano, furaha ambayo naisemea mimi ni kwamba hata mwanaume akiweza kwamba anaanza kumzingua mwanamke, unajua vile wanaume ambavyo wanafanya, sipendi sana wanaosema wanaume kwamba wana cheat wote, hawezi kuishi bila mwanamke mmoja. Kwa hiyo mwanamke hata mnene, yani nikishakuwa ndani ya nyumba, mwanaume hata akitoka nje, najua hawezi kupata mwanamke ambaye yuko kama mimi, yani na kariba zangu, karakta zangu, yani the way I carry myself, the way I love myself, dude. This you come back to this. Yani lazima.
Hiyo inahusiana nini sasa na wanawake wembamba? Ina maana wanawake wembamba hawajiamini kipi?
Hawana confidence. Mwanamke mwembamba akiisha.
Tukiendelea kuyazungumza mengi kweli kweli kutokea kwenye Super Breakfast ya East Africa Radio, na kama ulikuwa ukitufuatilia tangu saa 1:30 pale tulikuwa tukifanya mazungumzo na moja kati ya makada au wanasiasa kutokea kule visiwani Zanzibar, ambaye kwa mujibu wake anadai bado ni mwanachama wa Chadema, lakini kwa mujibu wa Chadema wanadai wamekwisha mfukuza. Saidi Isa Mohamed aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa Zanzibar, na tumezungumza naye hapa akitueleza baadhi ya mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakiibuka. Kumbuka sakata lake la mwisho ni kesi ambayo aliifungua, kesi ya mgawanyo wa rasilimali za chama, na amejaribu kutuelezea hapa kwa namna ambavyo yeye anaelewa, kwa namna ambavyo kesi hiyo imekaa, nini walichokuwa wanakidai, nini ambacho walikuwa wanakihitaji na nini ambacho kinaendelea. Umesikia akizungumza kuhusu wao kurejea tena mahakamani licha ya kwamba kesi hiyo tayari Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekwisha malizana nayo baada ya kushinda kwenye kesi hiyo, na kesi hiyo ikaondolewa, ikafutwa. Lakini Saidi Isa Mohamed anasema aliyofanya ifutwe hiyo kesi ni mambo ambayo yanarekebishika na wanayarekebisha ili waweze kurejea tena mahakamani. Tunafanya utaratibu wa kumrejea hapa ili tuweze kuhitimisha naye. Kuna baadhi ya mambo mawili matatu alitaka tumalize naye hapa, lakini wakati huo nikipitia pitia ujumbe wako, nimekuona Captain kutoka mji wa Senteli Igae. Kama ujumbe wako ulivyosomeka hapa, anasema kwa heshima ya taifa la Afrika Kusini. Sawa, yale akiwa anazungumzia mambo yale tuliyozungumza kwenye Morning Express. Lakini pia nimekuona Big Mpiana, rais wa Ubungo Explosive Family, huyu anasema pia yupo na sisi. Huyu Eliza kutokea Bukoba pia anasema yupo na sisi pamoja. Nilikuwa nikifuatilia hapo ndugu yetu Saidi kwenye maongezi yake. Haya, asante. Nimekuona pia huyu anasema muulize Saidi, hakuyaona hayo kipindi cha mwenyekiti aliyepita Freeman Mbowe. Yeye kauliza hapo, na ndio moja kati ya swali ambalo tulijadili naye hapa, na angerejea hapa kwa sababu ndo ametuahidi kurejea na sisi, tutazungumza naye walau kwa dakika 5 kuhitimisha hiyo. Lakini pia asante Sele mwanaharakati kwa swali lako. Kama atarejea hapa basi tutakuwa tupo sawia kuzungumza naye. Kama ikishindikana basi hatuna la kuahidi zaidi tu ya kuwa tumetamatia hapo kwenye yale ambayo tumeyasikia kutokea kwake, kwa sababu pia alikwisha zungumza mengi. Huyu anasema nasikiliza uchambuzi na mahojiano yenu. Mwalimu Omar Kaloleni huko Moshi kule ametuandikia ujumbe wake pia. Asante kwa wale wote ambao mnafanya hivyo. Lakini pia asante kwa wale ambao mnatufuatilia live kabisa kutokea kwenye ukurasa wetu wa YouTube East Africa Radio. Nimewaona wengi kweli kweli mkiwa mnatuandikia. Nimekuona Hussein Balozi wa Ilemi, Jafari Kopo pia nimekuona kutoka Moshi Kilimanjaro.
Nimekuona pia Isaya Wanjiru, nawe pia nimekuona. Asante pia kwa watu wote ambao mnafanya hivyo. Nadhani imekuwa ngumu kidogo kumrejea Saidi kwa sababu za hapa na pale. Alituahidi kwamba tungerejea naye, tukawa tumemhold hapa, lakini ana kidogo inawezekana kuna changamoto za hapa na pale. Hapa ni duniani bwana, kana kuna changamoto za hapa na pale, kwa hiyo imeshindikana au inakaribia. Tayari amerejea hapa, lakini kwa sababu ya muda wetu tutampa dakika 5 bwana Saidi kuweza kuzungumza naye. Saidi, umerejea tena, karibu.
Asante, asante, nashukuru.
Tulikuwa na kwa sababu ya muda wetu sio rafiki, tuna dakika kama 5 za kuzungumza hapa. Kuna miongoni mwa maswali ameuliza msikilizaji wetu hapa, anaitwa Sele mwanaharakati, anasema muulize Saidi, hayo yote hakuyaona wakati wa Freeman Mbowe? Kwa sababu kichocheo kingine ambacho kinatajwa Saidi ni kwamba wewe na wenzako mliofungua kesi hii mna hasira ya kustaafishwa kwa mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa hiyo mnakikomoa chama.
Na nizungumze Mheshimiwa mtangazaji, nashukuru kwa swala lake zuri, kwa sababu kwenye eneo hilo upotoshaji ni mkubwa sana.
Hamna hasira na kuondolewa kwa Freeman Mbowe,
Hatuna hasira na kuondolewa kwa Freeman Mbowe, tukwenda kwenye uchaguzi halali na huru na haki.
ila mlikuwa kwenye kambi ya Freeman Mbowe.
Swala kuwa kwenye kambi kila mtu, kwa sababu uchaguzi ulikuwa na wagombea wawili, lazima mtu anaweza kuwa na, lakini wafahamu, na nataka niwafahamishe wasikilizaji na wanachama na wapenzi kwenye swala hili la kesi, sijawahi hata siku moja mpaka sasa hivi naongea kushauriana na chochote na mwenyekiti Mbowe. Yeye mwenyewe ana mshangao, hajui limeanzaje, hajui limetokaje. Tumefungua kesi hii watu watatu bila kumshirikisha, bila hata siku moja kuongea na Mbowe. Na watu wanafikiria kwamba mimi nimetumwa na Mbowe. Mimi naweza kusimama kwa miguu yangu, kwa mimi kiongozi na miaka 16 ya makamu mwenyekiti wa Chadema, nakifahamu Chadema vya kutosha, na madai nimeweka hadharani na yamo kwenye vikao.
Hamjatumwa, hajawatuma. Nafikiri yeye kama mwenyekiti ambaye amekuwa kwa muda mrefu kweli kweli na madai hayo alikuwa akiyajua, anafurahishwa nyie kufungua madai haya?
Sijui kwa sababu hata sijaongea naye kumuuliza vipi ili na kufurahisha, wala hajawahi kunipigia kunishauri lolote kwenye hii kesi. Ananifahamu tu kwamba Issa ni mwanasiasa shupavu, anaweza kusimama, anaweza kujieleza, ni tofauti na watu wanavyoona, kwa sababu mimi sipendi kuropokwa ovyo ovyo tu, na ndio maana unisikii sana sauti yangu.
Sasa bwana Saidi,
Mimi ni mwanasiasa ambaye najua naifahamu siasa.
haya yote yanayoendelea Saidi, unaiona nafasi yako kwenye chama hata baada ya kesi hii kuisha? Kwa sababu ukisikiliza wanachama, ukiona maoni yao ni kama hawana imani tena na wanachama wako.
Wanachama hawana imani na mimi kwa sababu ya propaganda zinazofanyika, lakini nikipata fursa ya kwenye vikao nikawaeleza wanachama ama sehemu nikawaeleza wanachama vizuri, watanifahamu, kwa sababu hata wao, hichi chama chetu cha Chadema tulikipambanua na tulikitofautisha na vyama vingine vyote kwamba ni chama kinachopigania haki, ni chama kinachopigania usawa. Kwa hiyo mimi tukio la juzi limenishtusha, sio kwa kufukuzwa, limenishtusha kwamba chama kinachopigania haki, chama kinachopigania usawa, chama kinacholinda haki, na leo hii tuna operation katiba na tuna operation Free Lissu. Leo chama kinaikanyaga katiba yake yenyewe.
Bwana Saidi, kwa sababu ya muda wetu, mara yako ya mwisho kwenda kwenye mikutano halali ya chama ikiwemo pia makusanyiko ya mahakamani kwenye kesi za mwenyekiti ni lini?
Kwenye kesi ya mwenyekiti sijawahi kuhudhuria kwenye kesi ya mwenyekiti hata mara moja.
Kwa nini? Wewe ni mwanachama halali, wanachama wenzako wamekuwa wakiwa pale.
Ni mwanachama halali, lakini mara baada ya kufungua kesi hii kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana ambao kwa mwanasiasa ama kwa mtu yote anayefikiria swala zima la amani, na ni hakuna haja ya kwenda baada ya kesi ya mwenyekiti tukawa tuna vurugu jingine ambalo tunafanya, kwa sababu na wao pia hawajawahi kufanya ustaarabu hata siku moja wa kutaka angalau, kwa sababu wanachama wanaweza kunialika, wanaweza kuniita, angalau tukae meza moja tuzungumze.
Kwa unakiri kwamba unakiri kwamba wewe na chama kwa sasa hamfikiri pamoja, hamwezi mkaunganika tena.
Mimi niko tayari kuunganika sehemu yoyote, ila wao mpaka wamefika hii Pemba, viongozi wakuu, ni kiongozi mwenzi wao mwandamizi wa muda mrefu, nimefanya kazi wakiwa ni chini yangu, hawajapata hamu hata ya kunipigia simu, hata ya kunitafuta, hata ya kuniulizia.
Sasa unaendaje kushiriki na watu katika utaratibu kama huo?
Unajiona kwenye maisha gani ya kisiasa nje ya Chadema endapo hili likifanikiwa kukuondoa wewe, kuna chama unakifikiri?
Sijafikiria chama mpaka sasa.
Umekuwa ukihusishwa
Akili yangu, habari yangu yote iko kwenye Chadema kwa sababu tumejenga katika misingi. Nafikiria kuhakikisha tunasimama na Chadema na tunairudisha kwenye misingi yake ya awali.
Umekuwa ukihusishwa na urafiki wa karibu sana na wanachama wenzako ambao kwa sasa wapo Chauma.
Urafiki hauondoki, na mimi hilo ndio huwezi kunifafanua. Mimi nina urafiki na wanachama walioko Chauma, na urafiki na wanachama walioko Chadema. Ndio maana hata kinachozungumzwa na kinachofanyika nakijua. Ndio nakwambia hata kikao cha hicho kikao kilichofanyika kunitoa mimi kimesindikizwa kwa mkakati kwamba msipomuondoa Kanda tunaifuta.
Kwa sababu Saidi hakuna kustaafu siasa.
Na urafiki sio Chauma tu. Na urafiki mpaka wanachama cha CCM. Sisi Zanzibar au Tanzania tunaishi kirafiki, tunaishi kindugu. Unaweza kuwa na kaka yako yeye ndiye mwenyekiti wa CCM, unaweza kuwa na mjomba wako ndiye mwenyekiti wa ACT, unaweza kuwa na ndugu yako ndiye mwenyekiti wa Chauma. Sasa utashindwa kuwa na urafiki?
Kwa sababu ya siasa hakuna urafiki au uadui wa kudumu, basi unaweza kufanya kazi Chauma pia Saidi.
Sijaamua. Ila nikiamua naweza nikaenda sehemu yoyote, lakini mpaka sasa, mpaka hivi naongea, bado nitaendelea kuwa mwanachama wa Chadema na nitaendelea kuipigania Zanzibar nikiwa ndani ya uongozi na nje ya uongozi, nikiwa ndani ya Chadema na nje ya Chadema. Na niwaase wanasiasa au viongozi wa Zanzibar. Zanzibar tufike pahali sasa tujipambanue, tusimame kwa miguu yetu, tusiwe vibaraka.
Bwana Saidi,
vibaraka. Tusimame Zanzibar kwa miguu yetu, tusimame kuitetea Zanzibar katika kila upande, wawe wanachama wa CCM, wawe wanachama wa Chadema, wawe wanachama wa NCCR, wawe wanachama cha